Patanisho.
By the way, nina story mbili. Ya kwanza ni hapa kwa Njenga. Unajua hapa ya Embakasi.
Ya, najua kwa Njenga Embakasi napajua eh.
Sasa la wamama wanasononeka. Panya wanaiba chupi.
Panya.
Yani inasemekana kwamba wamama akianika chupi tu panya wameenda nao.
Sasa panya atapandaje mpaka kwa line?
Hujui panya anapanda kila mahali wewe.
Hii line ya nini?
Hawaaniki nje kwa kamba, wanaanika umle ndani ya nyumba. Sasa panya inasemekana kwamba wamewasumbua sana. In fact, na mwanadada anaitwa Ivy anaomba serikali waweze kuupgrade hiyo slum haraka kwa sababu wamesononeka. Yaani wamama wote unasikia wamama wanaulizana, we chupi yako ili hiyo. Sasa ndio habari ambayo imeenea pale kwa Njenga, lakini naomba serikali upgrade. Sasa kuna jamaa amepeleka amengoja mahari mpaka akachoka. Jamaa alichukua kijana amechukua msichana, amemchukua akiwa form 3, amemtoa shule.
Msichana wake.
Sasa ule mzee anasema, yani kijana hata heshima hana, kuja tu kujulisha wazazi ati nimeshachukua msichana wako na wamekaa wameshatajifungua na watoto watatu.
Msichana wako.
Sasa huyu bwana ameghadhabika mpaka amempeleka ule kijana wake, amepeleka kijana kotini. Na ile kitu kilikuwa inanifurahisha ni ile dawari anaitisha. Anasema alipe shilingi 50,000 kwa mzee, 25 kwa mama. Hiyo ni 75K. Ng'ombe 13, 13 cows.
Which size? Hajasema which size.
Na mbuzi wawili, blanketi mbili, bedsheet mbili, kofia moja na gumboots pair moja.
Ai?
Iko baadhi ya, yani nimeweka vitu vyote, ameandika list na 20 liters ya mafuta ya taa.
Ameandika list. 20 liters za mafuta taa.
Yes.
Pia ni part of mahari.
Exactly. Sasa huyu kijana yeye pia amesononeka sana, anasema yenyewe hiyo dowry ni too much. Na haezi mzee anasema nipatie fursa na ng'ombe wawili saizi, ndaleta wengine baadaye.
Afford.
Sasa mzee naye amempeleka mahakamani kwa sababu anasema he wants that dowry in full, ilipo yote mara moja.
Kilipo yote. Kwani anauza msichana wake jamani?
Sasa hapo ndio kulikuwa na shida. Na in fact ni story ndefu kwa sababu amempeleka mahakamani. Sasa sijui itakuwa vipi. Na mimi nilikuwa nasema hivi Gidi, mahari nafikiri watu wanafaa kusikizana. Hauzi mwanamke, hauzi mtoto wako wa kike. Nafikiri kama ni mahari unasema kiasi fulani, na pia mnaweza toa kiasi fulani na mkatoa zingine polepole. Otherwise wanaume wanaumia. Na ndio kwa sababu sasa unapata kwamba saa zingine watu wana decide hawataoa kwa sababu hiyo ni kipingamizi kubwa sana. Kwa hivyo tafadhali wazazi, tafadhali angazieni pia vile vijana wanang'ang'ana.
Tuwe flexible.
Maisha ni magumu. Kwanza saa hizi nani atatoa ng'ombe 13 na uchaguzi ndio huu?
Imagine.
Inakuwa ni shida.
Kwa hivyo tafadhali, tafadhali wazazi tuwe wangwana. Kuna msikilizaji mwingine naye anasema yeye amechoka na vile Kenya inaendelea. Yaani is just too tired. Ambapo anauliza swali hapa. Gidi, ama tugonge gonge hii Kenya kama remote ya TV labda itafanya. Vile wewe unagonga remote ya TV ati betri.
Isipofanya.
Pole sana ndugu yangu, vumilia. Ni hali ya Kenya. Siku moja tutaweza kutatua hizi shida zetu jamani.
Au sio?
Cha kufurahisha ni kwamba ndiyo bado tunaweza kutabasamu na kufurahia, lakini kuna mambo mengi ambayo haifurahishi hata kidogo.
Yes.
Kwa hivyo tuwaomba tafadhali viongozi wetu waweze kupata suluhu ili Kenya iweze kuendelea mbele, ama vipi?
Kweli. Kweli kabisa.
Si lazima tuigonge gonge kama remote ya TV ndio ifanye jamani.